Sana, asante sana. Nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mimi kama fan wa Martha, msanii kutoka TZ, mimi niko na huzuni sana kama Beatrice ni sisi wake. Beatrice alikuja akasema Martha asaidii mama yake, na tukaconfirm ni ukweli, mpaka mama yake akakuja akaanza anataka kuenda kustaki mtoto yake kwa government. Ako na pesa, ako na kila kitu, watu wanamtambua, lakini kusaidia tu mama yake tu hivi ni ngumu. Yeye ako tu na lesbian, sijui anaitwa nani, ako tu na Joan. Joan ndiye kila kitu, na hata kama Joan ndio wewe ndio umeroga Martha ama ni nini? Mbona Martha mama yako aling'ang'ana na wewe, mama yako alikufanyia kila kitu, mpaka sura ulipewa sura mzuri, sauti ukapewa sauti mzuri kama ya mama yako. Ukisha kuwa msanii unatembea na magari kubwa kubwa, unaacha mama yako huko nyumbani peke yake. Mama yako analia, wewe uko tu pale na sijui na Joan. Joan ndiye amekuweka ama wewe ndiye umeweka Joan? Nataka kumwambia Beatrice, mahali imefika usinyamaze. Hata sisi kama fani ya Martha tunaumia. Hawezi sema ene, kila Sunday, kila Saturday anasema praise the Lord na mama yake anaumia huko. Nataka kumwambia Martha, lazima usaidie mama yako. Saidia mama yako. Wengine wanasema huna bwana, ni ukweli. Unasumbua mama yako hizi pia hata shilingi moja, hata kama alikufanyia nini mbaya. Mama ni mama, hata kama alifanya kitu mbaya. Why can you forgive her? Forgive mama yako. Mama analia, mama alikubeba kwa tumbo 9 months, akakuweka chini, akanunua pampers, kila kitu mamaka alikufanyia. Leo hii wewe umemunga amekusaidia, hutaki kusaidia mama yako, mbona? Mama alifanya nini Martha? Na nani alikuroga? Tunataka kujua nani alikuroga. Sisi kama fani wako, kama huwezi saidia mama yako, tutakuwa unsubscribe, tutakuwa unfollow. Juu unatoa kitu mbaya. Mimi naona hapa watu wa TZ wamepewa baraka na Mungu, wako na sauti, sauti iko sawa, wanaimba gospel sawa na tunapenda. Sisi kama Wakenya tunapenda gospel yao. Mbona kai kama Jimmy Waitege? Tujawahi sikia maneno kama hiyo. Hata ule alikufa juzi juzi, wale wa vijana, ule kijana wanaimbanga watu wengi harusi, wale wanaimbanga harusi. Leo ni siku ya harusi. Mbona kai kama hawa vijana? Mbona kai kama hawa wasichana? Yeye ndiye ni msanii mkubwa sana TZ. Yeye ni msanii mkubwa East and Central Africa. Yeye ni msanii mkubwa sana, lakini hawezi saidia mama yake. Na mimi nashangaa na wasanii wa TZ, most of them. Diamond pia baba yake alikuwa amecomplain asaidii baba yake. Mpaka baba yake anakaa kwa nyumba ya single. Na yeye watu wanasema yeye ni simba, simba. Usaidii baba yako, Martha asaidii mama yake. Kwani kuna shetani TZ? Mpaka baba ya Diamond anakuja kwa media anasema yeye anatambua Alikiba kuliko mtoto yake. Bwana, hata sisi wa Kenya wanasema Wakenya wajui kuimba, lakini tunasaidia wasasi. Hata kama kuna kitu. Saa hii sasa Martha, watu wana approach Christmas, umebaia mama yako nini? Hauna hata namba ya mama yako. Beatrice mwenzako mchana mdogo ndiye analia, usaidie mama. Mimi nilikuwa najua ni mchezo. Nilikuwa najua ule msichana ana fake sisi wake na ni sisi wake. Mama yake anaumia. Mama anaumia kwa roho yake. Anaumia. We una preach the word of God. Na we ni mama, hata ungekuwa mwanaume tungekubali. Uko na bibi. Ingekuwa mwanaume tunasema at least uko na bibi. Lakini we ni mama. Mbona usaidie mama yako? Mama analia kila saa. Watu wana approach Christmas, umebaia mama yako nini? Umeacha tu Beatrice peke yake. Beatrice usijali. Hizo baraka zote unaona hizo wimbo zake anaimba. Wewe ndiye utabaki kwa hiyo familia kama mtu. Usijali, kila kitu inakuja na mwisho yake. Mama yake alimfanyia nini? Na hata kama mama yako, mama ni mama. Hata kama alikukosea, enda ukae na yeye chini. Mama yako sasa anataka kupeleka kwa Sului. Hata ndiye Suluhu akuja nini? Afanye, angalia vile familia yenu wanaribu. Nataka kumwambia Martha, angalia hata huyu msichana mdogo hapa tuko naye hapa Kenya. Anaitwa Demu wa Facebook. Vile Mungu alimsaidia tu hivi, Millicent, baby wa baby. Baby wa baby, Millicent. Only baby in East and Central Africa.
Millicent demu wa Facebook in bracket, mtu ametoka hapa chini hapa, ametoka hapa mpaka hapa katikati, ameshajengea mama yake nyumba, amejengea mama yake nyumba, tunaona. Wewe mbona usaidie mama yako? Mbona usaidie wana yako, mama yako? Na wewe ni msanii mkubwa sana. Swali, mama alikufanyia nini? Mimi kama fani yako naumia nikiona mama yako analia pale, wengine wanatamani mama. Saa hii mama za mama yake anafaa jigambe, mama yake anafaa tembea na Prado. Ukitoa kidogo, we Martha toe kidogo, Beatrice atoe kidogo, mama anakula vizuri. Umeacha Beatrice peke yake, ninang'ang'a na mama. Beatrice ako peke yake, kila kitu Beatrice. Wewe uko tu umekaa kwa estate, wewe unatembea na Prado mpaka nilisichunguza nikaona Beatrice analia kwa church. Ati Martha amekubali kufanyia wengine kila kitu, lakini mama yake hawezi saidia. Surely mimi nimekusaidia tu kama mwanaume, na mimi nimekuongea na wewe kama binadamu mwenzako, na mimi naongea na wewe kama jirani, tena naongea na wewe kama fan wako. Unatudanganya wewe ni mpole na roho yako ni mbaya. Unatudanganya wewe ni mrembo na roho yako ni chafu. Omba Mungu forgiveness. Kwani hii gospel wanaimbanga kwani nini? Ama kuna kitu wanakulanga hapa? Ni mama mzuri ukimuona tu vizuri sana. Unapata watu wanaimba gospel wengine hata wana mabwana. Mbona? Na una preach the word of God. Na wewe ndio unafaa kuwa kama example. Martha. Martha, nimekuita mara ngapi? Martha. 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 Achana na Joan. Joan anakukula na pesa na pia mama yake. Martha. Martha, nimekuita mara ngapi? Na hii to make it worse, Joan ni lesbian. Wale watu unapata nyuma anauza pande zote. Sim A na sim B anauza zote. Na ni lesbian unakaa naye kwa nyumba. Mungu ndiye amekuanika. Usidhani mtu, Mungu ndiye amekuanika. Juu unafanya vitu zingine, unafaa kuwe kama example nyuma ya curtain unafanya vitu mbaya. Mimi napendanga wimbo zake sana. Martha. Martha ni msichana anaimba vizuri sana. Ni mama na kwanza hana hata maringo mingi. Anakata nywele, anaweka dye ya black, awekangi hata makeup. Mama yake alizaa mtoto mzuri sana. Mama yake anajigamba, wewe hakuna kitu uchungu kama wewe mama unatembea mguu na mtoto yako kweli unaona kwa TV akiimba. Anaimbia kina nani? Martha, nani alikuroga? Beatrice, nani aliroga Martha? Joan, wewe ndiye uliroga Martha. Mafansi unaumia, tunalia. Nikiona mama ya Martha analia, mama mzee, mama analia mpaka machozi natoka. Nataka kumwambia Martha, nimeongea na wewe kama kijana mdogo, najua hii message utakufikia. Uende mtag apate, mwambie ile vitu unafanya leo hii hujui kesho ni nini. Mama ni mama, mama yako ni mama yako. Hata saa hii, saa hii kama saa hii Martha atagonjeka saa hii, I'm telling you the truth. Beatrice anaweza kimbiza Martha, Joan anaweza kimbiza Martha, lakini mama yake ndiye atasimama na yeye. Mama yako, bibi yako anaweza kimbia, bwana yake anaweza kimbia, lakini mama ni mama. Mimi hata kama kidi songa songa dai hadi wa Facebook, mimi nakumbuka mama yangu sana, nakumbuka sana. In any case, mama aseme mzee mzee sina, namwambia mama leo hii ni sina, lakini kesho nikipata nitakujali. Aki kitu mama yako amekula hajatupa. Mama yako mama, bwana mtu anakubeba kwa tumbo, baba yako alikuwa anakupiga anaenda tu. Mama, mimi nasema mama, hiyo ndio reason why bado natambua demu wa Facebook kwa maisha yangu. Joan ndio ameleta shetani hapo. Joan ndio amekuja na madawa anaribu huyu Martha. Kabla Joan akuje, Martha alikuwa anasaidia mama yake. Joan akikuja, Martha ameruka na yeye ni lesbian. Umejua mtu kama lesbian ni watu wa shetani, devil worshiper. I'm not afraid to say this. You are a devil worshiper. Huyu anasumbua Martha hapo kwa hiyo nyumba. Amefanya hata Martha ni jina kubwa, lakini sasa wengine wanasema hana bwana. Shida ni nini? Waliachana sababu gani waliachana? Ndoa ya rudi kwa ndoa yako. Wewe pia unataka kuwa lesbian. Martha anataka kuwa lesbian na anaimba maneno ya Mungu. Anaimba sababu gani anaimba? Mungu, umejua watu wanasemanga devil worship iko. Iko. Unaona watu wamepewa sauti tamu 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 tamu, hao watu si watu wazuri.
Unaweza kuwa na pesa na ukose kusaidia mama yako. Pesa Mungu amekupea bure. Nikiangalia akaunti yangu niko na 1 million. Bwana, mimi napea mama yangu. Mama Martha, nimekuita mara ngapi? Martha. Martha, achana Joan. Beatrice, usijali mama. Beatrice, usijali sisi wangu, usijali. Usijali. Tumeona mingi. Usijali. Martha atarudi kwa umbrella yako. Kama baba alishakufa, mama ndiye ako na baraka. Anatembea na Prado, mama yake anatembea mguu. Mama anauza mboga TZ. Hii akiiba ipa kwa estate Dar es Salaam. Usiwahi kanyaga Jacaranda tena. Na nimemwambia yeye asiwahi kanyaga Jacaranda tena. Diamond pia asiwahi kanyaga Kenya hapa tena kama isaidie baba yake. Hatuwezi kuwa na wale watu wana Diamond baba yake analia, amevaa patira. Ati yeye amevaa bling bling mingi. Akiweka tatu, pesa anachora na tatu, mbona saidie naye baba yake? Maya Martha, ile pesa unapea Joan, mbona saidia baba yake?